Us construction kidogo because we need to know we have been having some issues here and there in construction field, na ako hapa ndio atujibie hizo maswali, eh? Ako hapa atujibie hizo maswali na ametoka from a place of experience, si ati he comes from the market. Unajua kuna wale watu wanafikirianga kidogo kidogo ni kama mtu hayuko sure, but he comes from a place of understanding, so he definitely knows how things are run in the construction field. And so today is a great day. Today is a great day, and this is the Voice of Hope show, and my name is Victor Jackson of Voice of Hope, na nakwambia that this is where we make hope alive. So today, in that we have Joseph with us in the house, so I would like him asalimie watu, atuambie kwenye ametoka, atuambie kwenye shughuli zenye amekuwa akipiga leo, alafu kutoka hapo tuendelee, so that now we can talk about two things: how to manage finances in a construction field, and number two, professionalism in construction, because we need to know what is the right behavior of people in construction. Karibu sana Joseph.
Asante sana, asante sana.
Uko salama?
Niko salama.
Umerudi huku?
Nimerudi tena.
Ehe.
Yes.
Finally, after
Eh.
not being there for one Saturday.
Oh, yeah, kweli. Na today.
So nataka usalimie mtazamaji, umwambie kwenye umeshinda na how you are, and then from there now we start.
Okay. Okay.
Ehe.
My name is Joseph Maina from Elgon Towers Construction Limited.
Yes.
Nimetoka site.
Aha.
Nilikuwa nakoroga, nafanya koroga sana na imeisha.
Ehe. Ehe.
Sasa nimeacha mafundi wakibadilisha nguo. Sasa nikasema nikimbie hapa juu ulikuwa umeniambia nikuje.
Aha.
Na nikakuja sasa.
Yes. Asante sana kwa sababu ya kuitikia wito.
Yeah.
Unajua Mswahili alisema usikose kuitika wito ama usikatae wito, kataa uitiwalo.
Yes. Ni usikatae wito, yes. Kweli. Yeah, kweli.
Sasa wewe ulisikia wito na ukakubali ulichokuwa unaitiwa.
Na nikakubali wito. Kweli.
So karibu sana.
Asante.
So last time ulituelezea kuhusu process, the process of building.
Yes. Yeah. Yes.
Hiyo ndio tuliongelelea last time, if you remember.
Yes, I remember.
Tukaongelelea story ya the process of building and how it goes along, how things happen in the building process. Ukatuambia lazima ipitishwe
But through the county council and NCA, National Construction Authority.
through the county council and then CA.
Yes.
Ndio sasa kutoka hapo sasa irudi sasa muanze kazi.
Tuanze kazi, yes.
Ehe.
Yes.
So that is what we talked about last time. So leo nataka tuongee kuhusu financial management in construction, kwa sababu nimeona watu wameingia into overborrowing.
Okay. Oh, yes.
Kuna kitu ulisema about quantity survey.
Yes.
Now that is what I want us to expound on leo kidogo, because nimeona watu wameingia into overborrowing, watu wengi sana, hata si mmoja ama wawili.
Okay.
Unapata mtu alikuwa ameestimate mjengo yake itachukua around 300,000, lakini sasa ameingia akachukua loan ya 300,000, lakini akashtukia we si 300,000, imebeba over 300,000.
Oh, yes. Yes. Oh, yes.
So to avoid mtu aende overborrowing ama mtu aende to extent ya kutumia pesa vibaya, now I want us to talk about financial management in construction.
Oh, okay.
So the first question is, as you draft a budget for construction, how does it look like?
Oh, okay. First of all, I said that we have an architect, we have an engineer, and then we have a quantity surveyor.
Yes. Yes.
So those are the main project managers. And from there on site, we have a contractor. Now, when we are planning for construction works, we involve somebody called QS, ama quantity surveyor. The work of the quantity surveyor is to quantify every materials to be used, every labor charges to be used, every services charges to be used. And then he comes up with something we call BOQ. Meaning of the BOQ is bills of quantities. So in the book of bills of quantities, that is where you see the pricing of the project from the scratch. This BQ will take you through the whole journey of construction up to finishes. So when you are talking about budget in construction, kama vile unasema kuna watu wengine pia nilikuwa nimekuja na nikasema last time, they like going for shortcuts.
Yes.
Anasema sasa mimi yangu nitajifanyia tu kijua kali kijua kali, Alafu they just do the wrong assumption. Anasema, "Ah, hii kanyumba kadogo sana, hii 200,000 itaisha." Yani just assuming that I have 1 million, I do a very smart three bedroom bungalow, which is a lie. Hiyo ni uongo. Sasa but us ukikuja kwetu tunakufanyia item by item. Kuna simiti, kuna mchanga, kuna kokoto, kuna msumari. Each and everything we quantify it based on the current market prices. Yeah, simiti sahii najua iko bei. Sijui simiti sahii iko pesa ngapi? Kuna wenye wanauza 800, 850, 900, 1000 per bag. So these materials for construction, they keep deviating.
From
They don't have a Standard price.
a standard.
So kama ni chuma ya D12 leo uliacha ikiwa 1500, kesho iko 2000, the other day iko. So based on the current market prices, we quantify each and everything. And for us, when you take construction and we give you a BQ and we agree on how to take about the construction, that is the budget that we'll build you with. But once a client makes a mistake of not contacting a quantity surveyor, then things might go wrong. You might not get it. But basically most of them, they undercharge.
So the main issue is even undercharging.
Undercharging, yes.
So umetuambia that tunachukua quantity surveyor.
Yes.
Huyo quantity surveyor anatupatia Bills of quantities.
Bills of quantities. BOQ.
BOQ.
Yeah, bills of quantities.
So from bills of quantities ame include mpaka labor charges.
Yes, I'm including mpaka labor charges, each and everything that you may want from that construction. Hata kama ni nyumba ya ghorofa 10, ya ghorofa 20, tutakuhesabia because we calculate each and every item without assuming. Yeah.
So now you have said the main issue is undercharging.
Undercharging, yes.
So in case mtu anachukua loan ya mjengo, in case mtu anachukua loan ya mjengo, what should they first consider before even taking the loan?
Oh, okay. When you are going to take a construction loan, I know if you are taking from the bank, you have to do what we call, you have to guarantee that loan. So we either have to have a guarantors who can stand by you, or you have some properties that can act as a collateral. So whoever is taking a loan, you must prove to whoever is lending you the loan, you are capable of paying. So you have to give whatever they will ask for in terms of collaterals and loan security. Yes.
So, but when we talk about now taking a loan from mjengo, leave alone the side ya bank, from the construction side, what should this person consider? Kwa sababu utapata mtu amekaa chini, amejiambia, niko na 300,000, so if I take another loan of 100,000, then now I can consult the construction. Okay, but which is your best advice kwa mtu mwenye anataka kuchukua loan ya kujenga?
Oh, mtu mwenye anafaa kuchukua kwa loan ya kujenga anafaa akuje tukae na yeye and then ukae na somebody who is called a quantity surveyor, and then we go through each and every detail that they want to construct, each and every.
Yes, from your side.
But now we should have something we call the drawings for what they are been building. Then we consider several factors. So the QS, based on what is going to be built, will come up with BOQ, as I've said before.
So kuna mtu ameuliza swali hapa. What happens now when you call a quantity surveyor and your construction goes beyond what he quoted for you?
Oh, basically, there are some items that comes as a variations. Maybe when the QS was doing the calculations, like for example, we are doing the excavation for the underground, because we don't see what is down there, we might go and face some challenges. Unaweza enda tukute mawe, kwa nafikiria iko 3 feet.
So tumeikuta iko 6 feet.
Mhm.
So under such circumstances, we call it variations. Variations is that the QS has quoted for a certain amount, but imeongezeka kidogo. So there's that room for variations. Even when we are doing the BQ for you, there are items that we call them, they are provisionals. It can go up kidogo or it can go below kidogo. So there is a chance, there is a refrain of plus one or minus one. So kama kuna variations, inaongezekanga tu kidogo tu. Yeah, but something that is understandable and that something that we have explained before. Yeah.
Because nimesikia hata ukisema ya kwamba bei ya simiti inaweza kuwa hii pesa leo, kesho upate imepanda.
Oh, kweli, kweli.
So unajua unapatanga at some point this surveyor au quantity surveyor utapata alikupatia quotation ya maybe 1 million, and then now when you meet again he tells you, "My friend, I think we work with 1.5."
Oh, yeah, kweli.
Na unakumbuka kuna hii point ya loan, na we are trying to avoid overborrowing.
Eh, kweli. Exactly.
So how do you go about that? Because now we are trying to avoid overborrowing. Maybe huyu mtu hakuwa na hii pesa. To avoid mjengo yake kusimama, how do you go about that point of conflict?
Oh, kuna wakati tunaulizanga client, how much do you have? How much can you get when you borrow? So if the projects were like 10 million, tunaweza mwambia you can build in phases. Yeah, like whatever is being built. Kama ulikuwa unajenga nyumba 10, jenga tano kwanza. Yeah. Jenga tano kwanza, alafu sasa hizo zingine ikuje as another package. So that is one of the best advices that we do. Or we advise clients to build in stages. Somebody is employed, amechukua kaloan ya 1 million na anataka kujenga nyumba ya 3 bedroom na haiwezi maliza. So tunamwambia hii pesa jenga structure kwanza, maliza structure yote, that is phase 1. Phase 2, ukikaakaa tena upate kaloan kengine, kuja uweke madirisha. Phase 3, kuja upige plaster. Phase 4, paka rangi, weka stima, everything. So it also goes in stages. So that is also another way of overcoming. Yeah.
So I think Brian Njogu wa Njohi, I think swali yako imejibiwa sasa. I think you are safe.
Hey.
Kama ulikuwa unafikiria kujenga, I think now you are safe. Eh?
Yeah, you are safe.
Now, talking about professionalism. In every business we have something we call a code of conduct. And tunapatanga people are losing the point of professionalism in the field. Because now my question is, how do you monitor professionalism in construction? Kwa sababu utapata watu wengi, watu wata argue ni mjengo, kwa hivyo ni mtu wa mkono, kwa hivyo ni fundi, unajua, so there is that normality. So how do you handle that, that you come to a point of professionalism? Because many people will be like, "Fine, unaniambia nijenge, na unaniambia nijenge na kampuni, what benefit will it give me in terms of professionalism? Unlike nitafute mafundi." So tutasumbuana na wao na mafundi tu vile tutasumbuana tu na nyinyi, unajua, so hakuna difference. So how does it go in terms of professionalism?
Sasa kwa sheria za Kenya kuna kuanga na the code of how construction should be taken up. Sasa like any other career, kama ni kwa madaktari, si utaenda ukuta kuna daktari wa meno, kuna daktari wa kifua, wa kichwa, nini nini. So the same case with construction. Vile tunasemanga kuna kuanga na construction manager. In the construction we have a construction lineup. We have like an architect, we have engineer, we have what we call what we are discussing today, quantity surveyor. And then from there we have other trades. Tuko na fundi wa stima, electrician, tuko na plumber, okay, tuko na what we call skilled laborers and skilled laborers. Tuko na, okay, for us we have a lineup of each and every professionalism. For example, we have a painter, an electrician, a plumber, Each and everything. So those are different professions. They work under different professionals.
Codes.
Yeah. Because mtu mwenye anafanya roofing sio mwenye atafanya kujenga. Mtu mwenye anajenga mawe sio yeye atakuja kuweka fridge and internal guard, whatever. So we have interviews and then we employ according to experience, according to the professionalism of the candidate. Yeah.
Alafu sasa kuna kitu umeongea kuhusu those many people coming together. Now when these people come together, who ensures that whatever is bought is quality? Kwa sababu again utaajiri mtu wa stima, and to be very very honest, quantity surveyor yeye na mambo ya stima unaweza pata maybe ako off. Si ni ukweli? Because he may not again know everything. But now who checks that fundi wa stima amekuja, ameleta cables, these cables are the best quality? Who keeps those record? Because I think being that you are mixing different professionals, how are they maintained to make sure that kila kitu imefanywa under standard, quality, kitu isiharibike?
Oh, okay. Yeah, I understand. Yes. Each and every site, we have somebody who is called clerk of works. The work of clerk of works is to keep records of everything on site, anything that is brought on site, quality wise, and then we do it is recorded. So the work of quantity surveyor and then the work of site agent is to ensure all that. Kama kuna mmeletwa mchanga, hii mchanga iko namna gani? Iko mzuri, iko na matope. Mawe iko na hii. So also the engineer and an architect.
Like you are.
Yes, like me. Yeah, we also do regular checkups. Yeah, everything that is brought to the site, we ensure that it is to the best quality. So we are also in the team. So construction is many, many, many professions, many heads being brought together. Naitwa pamoja, kila mtu ako na hii na hii na hii na hii. That is how we create a company. A company is not a person.
Alafu sasa kuna hii story ya umesema ya this person, umemwita clerk of works.
Clerk of works, yes.
Na ukamwita site, na ukasema site agent, na ukasema engineer and the architect. Now mimi niliona juzi mtu amemwagiwa mawe. And he was taking a video and akasema ati, hawa watu wasituleteage mawe kama ya jana, hii ndio mawe tunataka. And I wondered, how do you even know mawe ni quality na ingine ni low quality? How do you even tell?
Oh, okay. We categorize.
We use that as an example.
Oh yes, kweli kweli. Tunajuanga like kuna mawe ya foundation. We know about the length. Hii mawe inafaa kuwa length gani? Inafaa kuwa what width? So kama ilikuwa inafaa kukuwa 3 feet, alafu uletewe kama ya 1 feet, obviously this one is out. So we understand each and every quality of everything that is brought on site. The best quality, it is also in the description, in the bills of quantities. Sasa kama tunasema sisi tumekufanyia hiyo bills of quantities na we describe, tunakuletewa mawe, blue stones, hard stones, what machine cut stones, na kuletea this size. Zinakuanga na different sizes for different areas. Like main walls we build with what we call 9 by 9. Partitions walls we construct with the 6 by 9. So everything is described. Tukuja kama ni mambo ya paint works, there are so many qualities of paint works at the different prices. So for example, ukienda Kayole, those rental houses, utakuta mtu amekwambia, "Ah, huku ni Kayole, usitupakie rangi ya Crown." So kuna pia kuna classes of construction. Kuna sio lazima utumie pia the best best quality. Sio kumaanisha hiyo yenye umesema ati hii mawe iko hivi na hivi haiwezi jenga. Inaweza jenga, but under different circumstances.
So tumeongea, because tumeongea story ya financial management na professionalism. I one day nilienda mahali nikaangalia mjengo ya mtu and nikamuuliza, "By the way, hii nyumba yako ni ya miaka ngapi?" Akaniambia ni ya 2 years. But this house ilikuwa imeng'oka floor, imechambuka chambuka, and then looking at the walls kuna crack, Kuangalia kule juu karibu na roof, unaona hata kuna ka portion kameng'oka kakaanguka chini, sijui mnaitanga plaster.
Oh, yeah. Oh, okay. Plaster, yes.
Kameng'oka kameanguka chini.
Yeah.
So I wondered what can be the problem in such a scenario.
Oh, the problem don't comes actually on materials so much. It also comes with the workmanship. Yeah. For example, sisi tuna, okay, when you talk to the client, anatuambia nataka kujenga Embu ama Mwea ama Meru, tunamwambianga we need to go for a site visit. So for a site visit ni kujua what type of soil is there in the area and ama that area, the gradient of the area. We check on so many things. So there are areas that are cotton soil. They have cotton based soil. Like for example, we have some areas in Karen, we have cotton, we have some areas in Kitengela.
Kilimambogo.
So Kilimambogo, wherever, anywhere can unaweza pata hiyo nini. So kama vile unasema mahali tulitembea ukakuta floor imecrack, could be wenye walikuwa wanajenga hawakutoa hiyo cotton yote. Waliona, ah, hii ni kazi ngumu. You know, cotton wakati imeshika maji it expands. So kama hawakufanya kazi mzuri, sasa that is the result. Kama walijenga mawe juu ya cotton, that is the result. Kama hawakuweka chuma kwa foundation, hiyo ukuta itaanguka. Si hata najua ulishaienda ukakuta ukuta ndio hii imeinama hivi inataka kuanguka. There are some reasons for that. Haikujengwa mzuri, workmanship, materials quality, hizo zote huanga zinabebana pamoja.
So it goes back to the point of professionalism again.
It goes back to the point of professionalism. Call us for a site visit and call us for inspection. Wakati mnajenga, unatuita, nakuja, tunaona chuma vile zimefungwa, tunaona foundation vile imechimbwa, and then we approve for the construction to go up.
So now when you say that inspection, so it doesn't really mean that mtu lazima atumie kampuni.
Yes.
Anaweza kuwa ametumia mafundi but aite engineer. Ama what is happened?
Basically, nilikuwa nikwambia kulingana na sheria ya Kenya, nasema when you are building you must contact the professionals. Kwa sababu wakati nyumba imeanguka huko Kiambu, unasikianga wakianza kuulizana who was in charge, wapi engineer, juu hii nyumba ilikuwa imechorwa na engineer, ilikuwa chuma zilikuwa zimechorwa na engineer, who is the architect, who is the site agent, bra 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 bra. So when we have that kind of a crisis, now we start looking for those professionalism. So they were supposed to be there from the word go.
Oh.
So huwezi sema ati, oh, hapana, hawako, hawatakuwa. No, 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 no. Yeah.
So mi najua kitambo nilikuwa naona zile posts zenye zinasimamisha.
Oh, okay.
Najua kuna zile posts zenye huwa zinasimamishwa. Sijui kama ushaiziona kwa barabara, imeandikwa engineer so and so took part in the building of this house.
Oh, okay.
Constructor so and so took part in the Sasa tunadhania hizi ni advert.
Oh. Oh, no, no, they are not adverts. Hizo ndio zinatakanga. That is the hiyo ndio sheria. Sheria inasemanga this building should have the project managers. The project managers are architect, engineer, quantity surveyor, contractor. And then pia kuna other professionals which are called the site manager. Site manager. We have clerk of works, we have foreman and everything. Ni mambo mingi sana.
Kwa hivyo mjengo si rahisi.
It can take 2 days here to explain. Yeah.
Kwa hivyo mjengo si rahisi.
Ah, sio rahisi, mjengo ni ngumu sana.
Naona time yetu inaenda ikiendanga, but now I want also us to ask ourselves, eh? Tumeongea kuhusu professionalism. Now umeita fundi. Fundi ametumia less quantity of cement, maybe tuseme ya kupiga plaster.
Yes.
So and then when you use less cement, definitely, ama mchanga less, definitely there is an outcome yenye itakuja. I know I may tend to think inaweza bambuka ama something of the sort, eh? Now when this happens, ama una realize mtu ni kama anatumia less than what is expected, how do you handle that?
Oh, that is why we have a clerk of works. We have a site agent, we have a site foreman, everyone to check if the ratio is good and to correct it before it is done. So, kama hao people they are missing or they are not working up to the task, then mambo yote itaharibika. So haifai kuharibika under those professions. If we are coming to site to do an inspection, It should not happen before our eyes. Yeah.
So that is one of the main purpose of inspection. Ya kwamba mambo isiharibike.
Yes. Mambo isiharibike.
I hope you are learning something.
Yeah, haifai kuharibika tukiwa hapo.
Mambo isiharibike. So basically that is one importance of what? Of an inspection.
Yes.
So nataka utuambie two things. Umekuwa ukiongea story ya site visit na umekuwa ukiongea story ya inspection.
Yeah.
Now I would love you to tell us what is the importance, because I know we have very few minutes remaining.
Yes.
Tuko na kama dakika kama 5 hivi.
Yes.
So I would love us to know, I would want us to know, one, what is the main importance of inspection
Yes. Yes.
and what is the main importance of a site visit? Kwa sababu watu watajiuliza, mbona ukuje kuona site? Mimi nimekwambia nataka mjengo, huwezi nipigia tu hesabu tumalizane, you know.
Okay.
Mimi niachwe ama unitumie tu quotation via simu.
Yeah, kweli.
Unajua kama nikitaka furnitures, I don't need a carpenter in my house. Nitamwambia nataka kiti, anitumie, niambie chagua moja, namwambia niandikie quotation nitumie.
Oh, yeah.
So what is the importance of these two things?
Oh, site visiting, okay, nikirudia tena ni ya kukuja kujua what is on site because we are building there, what is there, what is there. Unakuta kuna kwingine ground imekaa hivi, si ndio? Kuna kwingine iko flat na imejaa maji na kuna kwingine utakuta kuna mawe. So when you are building under all those areas, there are special precautions to be dealt with when you are dealing on that area.
Sure.
When you come to the site visit, na tunakwambia hapa kama ulikuwa unataka kujenga hiyo nyumba ya ghorofa, wachana nayo. Hapa kuna swamp. Hapa kuna mto inapitia na huko chini. So na ndio maana unakutanga mambo mingi inaharibika kama Kiambu tunapata cases of house zikianguka ni kwa sababu something was not done. Some due diligence was not done. Kuangalia site, kupima mchanga, tujue hapa kama kuna swamp, hapa kuna mawe, what is this kind of a ground and what can we put here on the ground? Yeah, so that is the importance of site visit.
Oh. So
And site inspection.
let us go to site inspection. What is the importance of site inspection?
Site inspection, we visit the site wakati mafundi wanajenga. We visit like once in 2 days. Unakuja kuangalia, like for example, they have done the excavation for the foundation. We go and check, sasa hapa wamechimba mpaka wapi? We give them guidelines. Unafaa kuchimba 3 meters. Usichimbe 2 meters na unajenga nyumba ya ghorofa. Itakuja kuanguka. Kitakuramba. So site inspection should be done regularly, regularly. Wakati kunafungwa chuma, tunakuja tunaangalia kama hizi chuma ni mzuri. Wakati mawe inajengwa tunaangalia. Each and every step we advise. Yeah, we advise because there are several notes, there are so many notes that should be taken when you are building. We also come to confirm if what was designed is what is getting built.
Aha.
Yeah, like you see now this house, this headroom, there was a purpose iliwekwa mpaka hapa, haikuwekwa mpaka hapa, ndio nikikuja nikisimama sitatoshea. So there are so many things that you have to look about. Yeah.
Oh. So asanti sana. I think this was educative for somebody.
Yeah, karibu. It was, yeah, hilarious.
Unajua sasa when we give them information in bits, they are able to understand every bit.
Yes. Yeah, kweli.
Eh?
Yeah, kweli.
Na thank you for being there.
Asante sana.
Na I think one of the importance, umeambiwa importance ya site visit ni kuwa they have to check on the topography of the land.
Yeah.
Land imekaa aje?
Topography, yes.
They have to check on the appearance.
Yeah.
Sasa huku nilienda siku moja na some architects and they were saying, hii nyumba hatuwezi jenga hapa because of light.
Yes. Okay.
Utagongwa na jua sana.
Okay.
Tukijenga hapa dirisha itatoka hapa. So I wondered, mnajua aje?
Oh. Those are the several factors that we check upon even the designing. Tunaangalia upepo inatoka pande gani, nyumba inafaa kuangalia.
Hizo ndizo vitu sasa nilishangaa, mnajuanga aje?
Yeah, hata wakati tunaenda unakuta plot yako iko katikati ya plot zingine mingi. So when you go there, tukiangalia site yako vile inakaa, tunajua mahali tutaangalisha dirisha, mahali tutaangalisha mlango, so that we can have like what natural lighting Aeration and so on and so forth. There are so many factors.
So unaona importance ya site visit. Wewe ambao unaulizanga site visit ni ya kazi gani? Na sasa unaiona, eh? Then we also have they measure also the soil to see if it is good, so that to confirm the type of construction you want, so that usiseme ati nilikuwa nataka maisonette, nilijengewa kanyumba ka floor.
Oh, kweli.
Ulizange kwa nini. At least when they come they will explain to you ya kwamba hii shida inasolviwa hivi. So involve experts who will help you. So the other thing amekuambia ni ati importance of inspection, follow up ile kitu inajengwa. Ndio hiyo tumesikia cases za watu wameinvolve experts, ikianza kutoka hapo waka withdraw.
Oh, yeah. That is a big problem.
Ati hawa watu ni expensive, so let us tuwatoe kwa hesabu.
Expensive. That is a big problem.
So ukiwatoa kwa hesabu, kumbuka unaweza jengewa different thing from what was proposed. Quality of products pia wana inspect on the inspection, and then the follow up is done on the guidelines that were offered. So those are some of the things zenye nimetake about inspection and about site visit. So I think we can end it at there for today.
Ah, good.
I think we can end it at there for today, and at least sasa mtu amelearn kitu.
Nashukuru sana.
So I hope you will rewatch that video ndio ujue what is really happening. Keep the questions coming, because your questions will give us the arena for us to know what to discuss tomorrow. So wewe acha swali yako hapo as Brian Njogu did alipouliza hiyo swali yake. So wewe leave your question there, let us see what we will discuss about next time. So asante sana, and sasa nataka utuambie kwa heri.
Oh, nimeambia kwa heri.
And
Na mtuite tujenge na nyinyi. Jenga na sisi. We are the experts. Tuko huku Nairobi. In fact, our other office iko hapa Membley, JBC Plaza. So when you come there you find us. Unaweza tupigia simu. Namba ya simu ni 0722 998 693. You can talk to us anytime na ukuja tujenge pamoja. Sisi tunasemanga jenga, jenga bila stress, jenga bila hustle. Yeah.
Jenga bila stress, jenga bila hustle.
Jenga bila hustle.
Last time uliongeza pressure.
Jenga bila pressure. Yeah, zote hizo zote. Jenga bila stress.
Bila stress, eh. So asante sana.
Yeah, welcome.
And we appreciate your work.
Yeah, okay.
Tunapenda kazi yenye unafanya and we know you are doing some good work.
Asante sana. Yes. Yeah, we are heading somewhere.
Yes.
Yeah.
So thank you so much for watching this episode. Nakwambia Kikuyu imeanza kuingia washing, eh?
Yes.
Usijali, usioshe TV.